Tujapelekwa, tumefata teknolojia inavyokwenda.
Wanachotakiwa kufanya tu ni kudownload ile application ya Global App kupitia ile Play Store. Wale wenye simu zile simu janja wanaweza kudownload pale na kuweza kujisomea magazeti yetu bure kabisa.
Simu janja.
Niambie Aisha.
Karibu sana kwenye Kata Mbuga, lakini tunaye Sofia, karibu sana, tunaye Dorah pale, karibu sana, wazee wa Jua Kali. Tunaona Jua Kali ni tamthilia ambayo inafanya vizuri sana
Ya moto sana.
Balaa balaa.
kupitia Maisha Magic Bongo, na imekuja vizuri 160, imepokelewa vizuri, wadau kama sisi tumeipokea na tuna mengi ya kujifunza.
Yes. Channel 160. Yes.
Na wakati mwingine unajua tunaishi kwa mazoea, Eric.
Yeah, ni kweli.
Tumeshamzoea Sophie, tukimuona tunamuona na
Kimuona kule kwenye tamthilia au kwenye kazi zake ndio.
tukimuona kwenye kazi zake za sanaa huwa anakaa anacheza karakta fulani hivi ambayo ni zoefu, tunajua kabisa kwamba Sophie atacheza hivi. Dorah tunamuonaga hivyo hivyo anacheza karakta zile zile tunazozizoea, lakini Dorah amebadilika kwenye Jua Kali.
Yeah.
Na mimi natafuta siri ya kubadilika. Imekuwa rahisi sana kwa kukutizama, lakini nyuma ya kamera wa kwenye maandalizi ya kufika huko mpaka tunakuona Dorah wa kwenye Jua Kali.
Kiufupi namshukuru Mungu kwanza kwa sababu naweza kusema Jua Kali ni kitu kingine. Nilikuwa nimepania sana uhusika wangu, alafu ukizingatia Tumaini ni maisha yake halisi. Namaanisha ni maisha yangu halisi, japokuwa sio asilimia zote, lakini ni kitu ambacho kimenitokea na vinaendelea kunitokea.
Kwa nataka kutuambia hii tamthilia ni asilimia kubwa imechezwa maisha yako wewe halisi.
Yes.
Kabla ya mtunzi, labda wakati wa kutunga tamthilia hii ya Jua Kali ulishirikishwa au mtunzi alijikuta ameingia kwenye maisha yako pasi mwenyewe kujua?
Kwanza niliwaambia wazazi mimi mwenyewe, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nataka jamii ijue. Achana tu Dorah ni msanii, Dorah ni star labda, lakini Dorah na nyuma ya pazia ana maisha yake ambayo ningependa watu wengi wajifunze kupitia Dorah. Kwa hiyo mimi niliruhusu kabisa, wazazi wangu wameridhia kabisa. Kwa hiyo mwandishi amefanya kile kitu ambacho mimi nilitaka yafanye.
Okay.
Dorah kama Dorah, ngoja turudi kidogo kwenye hii tamthilia. Upatikanaji wa nyinyi wasanii ulikuwaje?
Yeah.
Wakapatikana nyie kwenye hiyo tamthilia ilikuwaje? Kulikuwa na audition labda au mlijikuta tu mmeitwa na director?
Kwanza director LAMATA huwa hafanyi audition. Ana watu wake ambao kama anataka tamthilia labda mwaka ujao, anafanya research kutoka mwaka huu. Yaani kuna watu wake, huyu mtu fulani naweza nikampata. Hebu nisaidie yule mtu fulani, hebu mchunguze yule mtu fulani. Hebu mfanye hiki. Yaani mimi mwenyewe nilipatikana hivyo kwa LAMATA. Ni mtu ambaye nilikuwa nimeshaangaliwa muda, kwa hiyo ikabaki tu kwenda kuconnectiwa kwake. Kwa hiyo LAMATA huwa hafanyi hicho kitu, labda ikitokea mbele, ila kwa Jua Kali kila mtu ametafutwa kwa namna yake.
Mimi nina swali kwa Dorah.
Yeah.
Jua Kali ni tamthilia namna gani?
Jua Kali ni tamthilia ambayo imeungana na, I mean, inaelimisha kutokana na muhusika anavyowakilisha. Jua Kali si nitumie neno gani, imekanganyikana na vitu vingi, naweza kusema hivyo. Kuna mapenzi, kuna manyanyaso, kuna wenye ndoa zao wanaoteseka.
Maisha ya Uswahilini.
Kwa kwenye jamii za kawaida hivi vitu vipo. Ndio maana watu wanaipenda Jua Kali kwa sababu inagusa sana maisha ya kila siku.
Tukirudi kwa Sophie, tumeona uko kwenye tamthilia ya Jua Kali na kila mara ninapokuwa nikitazama naona imekusanya vipaji tofauti tofauti, vile ambavyo watu wengi walikuwa wanavifahamu kwa maana ya wasanii wazoefu kama kina Steve Nyerere pia nimemwona mle.
Steve Nyerere yupo.
Kuna Steve Nyerere, wako watu wengi sana.
Kuna TID, wakina P Funk, Garabi.
Kuna Garabi, MC Garabi nimemwona na watu wengine kibao. Sasa tukitizama ile tamthilia na washiriki wengi ambao wewe umekutana nao ni wale ambao wamefanya muda mrefu, wamefanya vitu vingi. Ushiriki wako ndani ya Jua Kali na kukutana watu wa aina hiyo umekujenga kiasi gani?
Umenijenga kwa sababu mfano kama yule ambaye amecheza kama mamangu.
Gabi, msogezee mic kidogo.
Yule aliocheza kama mamangu ni mtu ambaye mimi nilianza kumuona muda hata sitegemei kuwa msanii. Alafu nikaja kukutana naye. Kwa kweli nafurahi kukutana na wasanii tofauti Nazidi kujifunza zaidi, kwa hiyo hivyo.
Okay, na lakini kwenye ile tamthilia tumekuona umekuwa ukiigiza maisha fulani ya mcharuko mcharuko yale ya ili uweze kuingiza kipato kwenye maisha yako. Kwa ile haikukuia ugumu labda kuigiza maisha ambayo ya mtu ambaye anafanya lolote ili mradi tu maisha yaende?
Maisha yaende.
Hapana, kwa sababu ile ni kazi na tunafundisha.
Mm.
Kwa hiyo mimi nafuata vile script inavyoniambia kwamba natakiwa kama Sofia nifanye hivi. Na mule sio kwamba nimefanya mcharuko. Hapana, isipokuwa kuna wakati katika maisha yetu ya kawaida, si kwamba mimi naweza nikataka yani unafanya kitu ambacho hupendi. Sijui umeelewa, kama unaangalia Jua Kali, na kwa wale ambao wanaangalia Jua Kali watakuwa wanaelewa.
Mm.
Sio kwamba mimi napenda kufanya hivyo vitu, lakini kuna wakati hali inakuwa
Mm.
Ile karata imekufanya
ngumu, kwa hiyo lazima ufanye. Kwa hiyo mimi nafanya vile ambavyo script inaniambia, na yapo maisha watu wanaishi hivyo.
Ya, lakini Sophie, kwenye ile ile tamthilia tumeona kwamba kuna wakati fulani uliwahi kupata kazi ya ndani. Kwa nini labda pengine au ndo script ilitaka, kwa sababu pengine tunaweza kuona umeendelea na ile kazi ambayo inakuingizia kipato, ulipata kazi ya ndani, si ndio? Kwa nini usifanye ile kazi, matokeo yako ukarudi tena unaanza
endelea na shughuli yako ile ya mwanzo.
yeah.
Okay. Narudi pale pale kwamba nilipata kazi ndio, lakini nilipofika kule siku ya kwanza tu na nimemaliza kazi zangu, nikamwambia bosi naomba nauli niondoke. Bosi ananiambia kwamba yaani ndio kwanza tu umeanza kazi afu unataka nauli mpaka mwisho wa mwezi. Sasa imagine natakiwa niende kazini kila siku, nauli natoa wapi? Afu mamangu anaumwa, anahitaji dawa kila siku, anatakiwa kunywa dawa. Kwa hiyo lazima tu nitarudi pale pale nifanye vitu ambavyo mimi mwenyewe sivipendi, ili mradi tu maisha yangu yaendelee.
Kuna swali moja ambalo limenijia wakati umeulizwa swali, tukiachana na hili swali moja nyuma, na ukajibu kwamba wakati mwingine script inaweza kukufanya ukafanya vitu ambavyo hautaki.
Yeah. Yeah.
Nimekutizama kwenye Jua Kali umenyoa nywele kabisa, yani kile ni kipara kile, ni kipara. Kwa hiyo script pia ilikufanya ukanyoa nywele na wakati huu una wigi, ndio maana ulifanya kitu ambacho hukipendi. Hauko comfortable kutembea hivyo.
Hapana. Script ilikuwa ina no, yani ilitakiwa nicheze nikiwa na nywele, lakini sasa nilienda nazo kabisa location kabisa, lakini nilikuwa wanaita kiduku.
Ikaweje?
Nilikuwa nimenyoa kiduku. Kwa hiyo hapa kati nilikuwa na nywele afu huku.
Mm.
Sasa wakaniambia Sofia tunamtaka sisi hataki kuwa hivyo. At least ungekuwa una nywele kichwa kizima. Kwa hiyo ilibidi ninyoe. Tena nilitoka kuweka nywele zangu dawa siku hiyo, yani
Kwa hiyo Sofia unajiamini? Wewe unajiamini? Hapo unaweza kutoa wigi tukuone Sofia yule.
Yeah, kwa nini sitoe?
Basi tuwekee pembeni tuendelee.
Oyo.
Nywele zangu
Safi kabisa.
yeah. Kwa hiyo
Majiji, una swali? Naona mdomo unacheza mwenyewe.
Nina swali. Labda nimuulize Dorah. Director wenu ni wa namna gani? LAMATA.
LAMATA, yaani LAMATA mimi nashindwa kumwelezea. LAMATA kwangu ni mama. LAMATA kama director ni mtu ambaye atahakikisha kwanza kazini upo sawa. Unajua watu wengi wanatakiwa wajifunze. Yaani ukweli lazima uambiwe. Madirector wengi huwa hawajali kama msanii ameamkaje, amepigana na nani, ameamka na stress gani, anachotaka tu yeye akifika kwenye action ufanye kazi. Lakini LAMATA wa kitofauti. Sio kwamba tu ni mwanamke, ila ana roho ya peke yake. Atakuweka sawa, atahakikisha kwamba anakujua msanii wake ukoje. Kabla hamjaanza kazi lazima kwanza kuweke sawa msali na kila kitu. Kwa hiyo lazima wewe kama msanii unakuwa sawa. Umeelewa eh? Kwa hiyo LAMATA ni mtu ambaye anajali sana kazi yake, ni mtu ambaye anajali sana wasanii when it comes to kazi. Yaani ni mtu ambaye anaweka kwanza watu wengine mbele kabla yake. Kwa hiyo LAMATA ndio maana yuko vizuri, yuko vizuri na kila mtu na kila msanii. Hakuna anayembishia kwa sababu anakuweka ule umama. Umeelewa eh? Kwa hiyo mtu yoyote hawezi kumdharau mama yake. Ndo alivyo LAMATA.
Dorah, kwa mtu ambaye hakuwahi kuiona kabisa tamthilia ya Jua Kali na sasa hivi anakusikia wewe ukiendelea kuielezea jinsi ambavyo ipo, unadhani utamshawishi vipi kwenda kuiangalia hiyo tamthilia kama wewe Dorah?
Kama tuanze na shabiki zangu.
Mimi kama Dorah nawaambia kwamba Tumaini amecheza maisha yake. Okay? Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu atataka kwenda kukosa kitu ambacho mimi nakielezea watu wanijue vizuri. Umeelewa eh? Alafu kitu kingine, kuna wasanii kibao na ladha kibao. Tunaona Mr. Michael anateseka na mke wake kila siku. Yaani mpaka anamuita mke wake redio ya nyumbani. Sasa utashinda vipi?
Michael naye hajatulia lakini ana mambo mengi.
Hajatulia ni kweli. Ya, na mimi simshangai Mary kwa sababu anapigania haki yake. Alafu Jua Kali kiujumla tu ina ladha tofauti tofauti. Kwa mtu anayependa maendeleo ya sanaa na mtu anayesupport cha nyumbani, hawezi kukosa kuangalia Jua Kali kwa sababu ni kitu kimekuja kivingine. Huwezi kufanisha Jua Kali na tamthilia nyingine kwa sababu kuna mtu kama Dorah ana kipara chake. Umeelewa eh? Ni mtu ambaye yani sura hii hapa anacheza. Yaani kila siku labda kama sio Dorah basi ni Sofia analia. Kwa hiyo lazima kwa siku lazima ulie, kwa siku lazima ucheke, lazima yani hivyo. Kwa hiyo ni mchanganyiko wa vitu vingi, huwezi kukosa kuangalia.
Sofia, mimi narudi kwako. Kwa sababu kwenye Jua Kali tumeona masuperstar kibao ambao wamekutangulia wenye majina makubwa kweli kweli kwenye taifa la Tanzania. Ugumu wa kufanya nao kazi mastaa ambao na majina makubwa uko wapi upande wako?
Hakuna ugumu wowote. Kiukweli niwe tu mkweli, sijapata ugumu wowote. Kwa sababu kutoa tu yule mama nani yule mcheza kama mamangu.
Mama
Mama jina lake kabisa sijui.
Yeah, wengine kama Ilinipo nishafanya nao kazi. Wengi sana nishafanya nao kazi. Kwa hiyo
Kina P-Funk Majani.
Yeah.
yes, yes, lakini
Switcher, Romy.
Steve Nyerere
wale ni watu ambao pia tunaishi nao kwenye maisha yetu ya kawaida.
Yeah.
Kwa hiyo tumezoeana, ni family.
Yeah, kama nilivyosema, yes, mama ameshatengenezea mazingira ya familia.
Ni familia, tunaanza kuzoeana mapema kabla ya kushoot.
Yes, kabla ya kushuti.
Tukitoa ile karakta ambayo wewe umecheza, labda ukikaa wakati mwingine unasema director Lamata, ningetamani angenipendelea karakta fulani hivi. Ipi ambayo ulitamani sana kuicheza kwenye Jua Kali?
mle mle kwenye Jua Kali.
Watu wengi wamenizoea kuniona nikiwa nalia. Natamani siku moja nije nifanye kitu tofauti na kulialia. Yaani labda dada fulani mcharuko.
Mambo ya uswazi yale kabisa yani.
Yeah, yani ule mcharuko ule ndo natamani siku moja nifanye, kwa sababu watu wengi wamenizoea. Yaani mtu nikitokea tu hivyo najua tu huyu analia tu, analia na mabadiliko yoyote. Kwa hiyo natamani iwe hivi, lakini hata hii ambayo nimepewa
Ndio haki.
nimeitendea haki kwa sababu ni
Ndio kitu ambacho una
namudu sana hiyo character. Yeah.
Mama Jiji.
Mimi na swali kwa Dorah. Moja limeenea Jua Kali. Kuna swala sasa hivi limeenea, wanaume hawataki kutoa pesa. Sasa nakuuliza wewe, watoe pesa wasitoe pesa?
Watoe wewe. Ha, watoe.
Kutoa pesa kwenye kipi Mama Jiji kwa sababu?
Yaani mwanamke anahitaji matunzo, apewe pesa asipewe pesa?
Apewe pesa
Ndio maana yangu.
Apewe pesa jamani.
kama ambavyo wanaanza kuja eti yeye nakupenda sio na mimi si ni ua. Toa pesa, hudumia ua lako. Wapewe pesa we.
Na kingine labda mimi nitaka kujua kwenye tamthilia kama hizi, nyinyi kama najua ni wasanii mnaendesha maisha yenu, mna benefit nini hasa kikubwa kwenye kupitia maisha yenu? Yaani kwamba ni kwamba mmeridhika au bado mnaendelea kupambana kuelekea kwenye mafanikio zaidi kwa maana ya kipato?
Okay. Kwanza binafsi nashukuru mpaka hapa nilipo. So haikuwa kazi rahisi. Watu wanahasu sana, wanapita kwenye vikundi kwa msanii, unajua zile mtu ana DM ni nyingi sana, mimi nataka kuwa msanii, mimi najua kuigiza. Umeelewa eh? Lakini mimi nilipata nafasi na naipenda nafasi na napenda tulipo. Zamani movie watu walikuwa angali movie. Watu wakasema oh, bongo movie sio kitu, umeelewa eh? Lakini siku hizi unaona mwenyewe ushindani ulivyo mkubwa. Kwa hiyo mimi kama msanii mimi siangalii sana pesa. Kazi kwanza itaongea, vitu vingine vinafuata.
Ya, samani ni swali moja
Sawa.
Dakika 3 zimesalia.
lakini ili watanijibu wote. Kila mmoja wenu nataka aniambie ni sini gani ambayo kwake ilikuwa ni ngumu sana kuicheza kwenye Jua Kali.
Okay. Yes.
Tuanze na
Sofia, anze.
Siri yangu ambayo ilikuwa ngumu sana ni siri ambayo nilienda kumuomba Idi hela baada ya kutoka kwa boss. Boss aliniambia siwezi kukupa nauli mpaka mwisho wa mwezi nikupe mshahara wako. Kwa hiyo sasa nikawa sina jinsi, ikabidi nimfuate Idi ambaye ni Uncle Zumo, nimuombe Hela anikusaidia nikopeshe, mwisho wa mwezi nikipata nitampa. Sasa nafika pale na yeye ananiambia kwamba hawezi kutoa kitu mpaka apate kitu, na mimi ndo natakiwa nitafute sehemu ya kutoa hicho kitu. Kwao
Sehemu ilipatikana.
sina njia, ikabidi sasa nimpeleke ndani ambapo mama yangu anaumwa na ni chumba kimoja. Imagine mama yako ni anaumwa, alafu unamuingiza mwanaume ndani ili mradi wewe upate hela ya nauli na umnunulie mama yako dawa. Kiukweli siwezi elezea.
Nauma sana.
Na unaweza kulia kweli hapo. Maana umesema
Tayari na nusu eh?
Dola, malizia.
Okay. Mimi sini kwangu zote zilikuwa ngumu kusema ukweli. Kwa sababu ni vitu ambavyo vilikuwa vinanikumbusha nyuma, wakati mwingine nasumbua mpaka kesho yake na shuti naahirisha kushuti kwa sababu ya kulia sana. Lakini sini mojawapo ambayo nilikuwa naiwaza sana, hivi itakuwaje? Sini ambayo nilikuwa nimpelekwa na bibi yangu kisimani kwa mara ya kwanza, nimetolewa nje kwa sababu sitolewage nje. Alafu ikatokea baadhi ya wanakijiji, ni ambaye ni mtu na mamake, wakaja kisimani wakanikuta pale, wakahisi kama nimekuja kufanya kama laana vile pale kisimani, umeelewa eh? Wakaanza kusema, wanaongea maneno mengi ya kulaani, yani kwamba umefuata nini hapa wewe kibwengo, unajua vitu kama hivyo. Na ukizingatia ni vitu ambavyo mimi na virelate sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ni sini ambayo nilikuwa nawaza kwanza yale maji ya baridi afu kisimani, cha pili alafu ni vitu ambavyo yani ni maneno magumu naambiwa, imagine ambayo ni kibwengo. Yani ni vitu ambavyo nakumbuka nyuma kwa yani nilikuwa nikishoot nikimaliza nalia sana na kunywa dawa alafu.
Dakika zimetutupa mkono Gabi Mtanzania, na Nezia Morris tayari amekwisha ingia humo ndani.
Pole. Mimi
Gabi Mtanzania.
Frank, sijawahi kuona chozi lako. Are you sure? This is only about love. Una kingine kinachokutatiza Frank?
Sijawahi kuwa na furaha maishani mwangu. Sina amani, sina furaha. I've never enjoyed my life.
Kuna maumivu, kuna mateso.
Idi, hii sio hela ambayo tumekubaliana. Tumekubaliana 20,000 Idi. Unanipa 11,000, tumekubaliana 11,000. Idi, naomba hela yangu.
Kumbe Sofia, leo ndo nimeamini kwa nini nyinyi dhiki zinawaandama. Yaani shida muda wote mna shida nyinyi peke yenu. Yaani wewe nimekupa 11,000, wenzako buku jelo wanakuombea dua kabisa kwa Mungu kutokana na msaada waliowapa. Wewe 11,000 unakataa. Fungu 11 za dagaa kwa Bisemeni nimeziteketeza. Nimekuja kukupa wewe leo unasema hainitoshi. Sofia, kuwa na shukrani wewe.
Una mdomo mchafu ambao ukitoa maneno yananuka. Ushawahi kujisikia maneno unayotoa mdomoni wewe? Yes.
That's for disrespecting me. And this for being
Nani amewaruhusu mje hapa kwenye hiki kisima? Mmekausha huko mto wetu, sasa hivi wanakijiji wanahangaika maji. Mmeamua kuja kutia nuksi tena na hapa, si ndio? Yaani nyinyi ni wachawi washirikina, nuksi tupu.
Hivi kwa nini wewe unapenda kutuonea kiasi hiki? Tumekufanyia nini kitu kikubwa lakini wewe?
Na safari hii tunawaambia wanakijiji wote kuhusu nyinyi. Yaani tumewachoka, tutahakikisha hichi kijiji mnahama. Sana sana huyu msukule wako tu Mawi.
Angalau unaona kama wewe unajielewa. Hivi mimi wakunifanyia mimi hivi? Mimi si niko tu kama wewe. Wewe mama mfungaji mtoto wako.
Gani? Wewe unafanana mimi na wewe tunafanana. Kwanza niangalie vizuri afu jiangalie na wewe jinsi ulivyo.
Wewe Lavu.
Unikome, umenisikia? Unikome. Mtu mwenyewe uko hapa, niko huku, na kupeleka wapi? Swali wewe, look at yourself up and down. Up 3 times and down 3 times. Where do I take you? Where?
Kinachokufanya uchanganye kizungu na mapenzi ni nini? Unaniletea dharau. Lavu, unaleta dharau.